Kweli tunaenda, hatuwezi kusema hatuendi, tunaenda. Tuko wengi, ndio maana sasa nataka nikiandikisha, alafu ndio nasema sasa hapo ni sehemu yangu, alafu bibi yangu kama yeye hataki kuondoka, mimi sinaondoka.
Eneo ni mamlaka ya hifadhi ya Ngorongoro, na hii imekuwa ni ziara ya mguu kwa mguu, bonde kwa bonde, boma kwa boma, mtaa kwa mtaa, na hapa ni moja kwa moja kutoka katika kata hii ya Nairobi, na hiki ni kijiji cha Kapenjiro ambapo hamasa ya uandikishwaji wa hiari wa wakazi wenyeji wa eneo hili imeonekana kuongezeka.
Kijiji changu wamekubali kutoka kwa hiari bila kulazimishwa au kushurutishwa na mtu yeyote. Kwa haraka haraka ni kijiji changu nafikiri kama sikosei ni kaya 200 na zaidi ndio wametoka mpaka sasa wanaendelea kutoka.
KPR mkwaju 242 kwa maana ya Kapenjiro, na hii ni kaya ya 242.
Uzuri sasa. Sasa hivi tukafikisha Msomera, hatuwatenganishi. Walitoka Kapenjiro tumeweka sehemu moja ili ule undugu wao uendelee.
Afande kamishina wa uhifadhi Richard Kiza naye yuko hapa, mguu kwa mguu, korongo kwa korongo, jabali kwa jabali, kijiji kwa kijiji, boma kwa boma, akijaribu kuangalia ni kwa namna gani zoezi hili linakwenda kwa staha pamoja na maelekezo ambayo yametolewa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Mwamko wa kijiji hiki kwa wananchi kujiandikisha ni mkubwa, na kijiji cha jirani cha Nairobi na mwamko ni mkubwa. Kwa hiyo na sisi tunaweka nguvu nyingi sana huku ili kuhakikisha kwamba zoezi linakamilika kwa wakati.
Watu wanachukua muda gani baada ya kuandikishwa na kuondoka kwenda Msomera?
Haichukui zaidi ya siku 10. Kwa mfano tunaandikisha leo na jana na tukaandikisha katika hizi siku 3 zinazokuja, ndani ya siku 10 tutakuwa tumehamisha aidha kwenda Msomera au maeneo mengine walichaguliwa wenyewe.
Ngeresa Reteti ni mheshimiwa diwani wa kata ya Nairobi ambayo ndipo kilipo kijiji hiki cha Kapenjiro, naye ni miongoni mwa watu ambaye anaonesha nia ya kwenda Msomera, lakini kwa masharti ya kwanza kwenda kuona eneo lenyewe na mambo fulani fulani kutekelezwa kabla ya uamuzi wake wa hiari.
Wandulele wa Nairobi waende sehemu moja. Sasa mtu wa Piro, ukichukua mtu wa Piro, uchukue wa Kapenjiro, uende kuchanganya.
Yaani mheshimiwa diwani, kuhakikishia watu wako wanavyokwenda kule naenda kuwekwa sehemu moja.
Waweke sehemu moja.
Yeah. So nataka uende uone.
Hii ni Kadoshi TV, always on time.